Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
2018 Benki ya Dunia walizuia misaada na hata kuleta watu wao kutembelea Tanzania kwa sababu tatu. Moja, sheria ya takwimu. Mbili, matamshi ya viongozi kuhusiana na watu ambao wanatengwa, wanaita marginalized groups. Na tatu, kuhusiana na kauli ya rais kuzuia watoto ambao wamepata ujauzito kurejea shuleni. Na Benki ya Dunia ikamtuma makamu kiongozi wake kwa upande wa Afrika Hafiz Ghanem kuweza kufika na akazungumza na Rais Magufuli. Na baadaye waziri wa fedha ndugu Philip Mpango akaja kwenye mkutano wa Benki ya Dunia hapa, na alivyorudi nyumbani akamwandikia barua Rais Magufuli kuhusu masharti ambayo Benki ya Dunia wanataka yafanyike ili fedha zile ziweze kutoka. Yaani zilikuwa fedha nyingi kwa ujumla wake, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambapo ndio mikopo yote, masuala mbalimbali, maji, elimu, fedha za watu maskini ambao zinalipwa kupitia TASAF na kadhalika. Sasa Benki ya Dunia wakafanikiwa kuisukuma serikali ikabadilisha sheria ya takwimu. Kwa hiyo fedha za kwanza zikatoka mwaka jana mwezi Septemba baada ya sheria ya takwimu kuwa imebadilishwa na bunge. Sasa fedha za pili zilikuwa ni hizi za mkopo wa elimu, na Benki ya Dunia iliahidi serikali iliahidi Benki ya Dunia kwamba itaruhusu sasa watoto ambao wamepata ujauzito warejee shuleni. Lakini ukisoma ule mkataba wa mkopo hakuna hiyo ruhusa, isipokuwa wametengeneza kitu wenyewe wanaita alternative pathway, yani njia mbadala. Na hiyo njia mbadala ni nini? Njia mbadala ni kwamba waende wakasomee kusuka ususi, wakasomee upishi, wakasomee usafishaji na mambo kama haya. Sisi tunasema hapana, mtoto wa kike ana haki ya kurudi shuleni kuendelea na masomo kutokana na chaguo lake yeye.
Na katika maelezo yako au yenu kwa Benki ya Dunia, kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda hizi pesa zikatumiwa kwa namna nyingine, sio kwa ajili ya elimu ya wasichana. Mna ushahidi gani au mna hakika gani kwamba kulikuwa na lengo hilo kwa upande wa serikali?
Kwanza, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, serikali inapopata zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500, ni zaidi ya trilioni 1 kwa ajili, kwa mfano, kujenga shule 1000. Kwa vyovyote vile, maana yake ni kwamba unaipa endorsement, unaiunga mkono serikali, kwa sababu serikali haitaenda kusema kwamba tumejenga shule 1000 kwa fedha za Benki ya Dunia. Serikali itasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejenga shule 1000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Benki ya Dunia inaingilia mchakato wa uchaguzi ndani ya nchi. Na hoja ya msingi hapa ni kwamba una serikali ambayo inatumia matrilioni ya fedha kununua ndege ambazo zinatumiwa na 1% tu ya wananchi, halafu inaenda kukopa kwa ajili ya elimu. Kwa kama hii serikali ilikuwa inajali elimu, isingehangaika na vitu ambavyo vinatumiwa na 1% tu ya watu, na badala yake ingetumia hizo fedha zinazopatikana za kodi za wananchi kupeleka kwenye elimu.
Kutokana na tofauti hizo, baadhi ya viongozi wa serikali na matamshi mengine yametolewa ndani ya bunge, kukuita wewe ni msaliti, wewe ni mhaini, na hata kuna namna fulani ya kusema kwamba unastahili kuondoka duniani kwa sababu ya kitendo hicho. Unajibu nini?
Kwanza, mwenye uwezo wa kuondoa mtu duniani ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu ndo ambaye anapanga unaondokaje duniani. Kwa hiyo sitishwi na kauli za wanadamu kuhusiana na uhai wangu, lakini si jambo ambalo nalichukulia kwa wepesi, kwa sababu tayari tuna mfano dhahiri wa mbunge mwenzetu ambaye kutokana na kauli akiwa katika yani bunge lilikuwa, mkutano wa bunge ukiwa unaendelea. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hawa watu wanaweza kufanya kama jinsi ambavyo walivyofanya kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunachukulia kwa umakini mkubwa na kwa uzito mkubwa vitisho ambavyo vimetoka.
Niambie hivi, umepata vitisho moja kwa moja kwako wewe, na je, una hofu na usalama wako?
Siku ambayo Benki ya Dunia bodi ilivyoahirisha mjadala kuhusiana na mkopo huo, nilipokea ujumbe wa simu kupitia Signal asubuhi kuambiwa kuwa alerted, na maka na sisi tuna watu wetu. Hatuwezi kuwa kiongozi wa kisiasa ambao huna vyanzo vya taarifa. Kwa hiyo tukaambiwa
Aina ya uongozi wanaouendea sasa watu wa upinzani ni politics of power. Wanafanya siasa ya madaraka na watafanya kila kitu ikiwemo kuleta mambo ya hovyo, alimradi wamepata power, madaraka. Hili halikubaliki. Tukianza kugawana hapa, kila mtu kichwani ametia hapa kwamba ni madaraka, madaraka, madaraka. Ndio maana ukiwasikiliza vizuri hawa watu wa upinzani, none of them talks about maboresho na mageuzi makubwa kwenye sekta ya afya. It's none of their business. Ukiwasikiliza vizuri maneno yao, hakuna anazungumza mageuzi makubwa kwenye sekta ya ujenzi kwenye nchi hii. It's none of their business. Ukiwasikiliza vizuri watu wa upinzani wakizungumza, hawaoni lolote positive kwenye nchi hii. Kwa nini? Because that whole area of development is none of their business. So walichobaki nacho ni kwamba CCM iondoke. Iondoke iende wapi? Kwa mfano, unadhani sisi tunashinda kwa sababu tuko madarakani? La hasha, tunashinda kwa sababu tumejikita kwenye siasa ya maendeleo inayogusa maisha ya watu siku hadi siku, na watu wametukubali, lakini wametukubali kwa kazi nzuri tunayowapigia Watanzania. Sasa mfahamu, tunapokuwa katika nchi ambayo una chama kiko madarakani kimeamua kuchukua politics of development kama approach yake, na una vyama viko upinzani wameamua kuchukua politics of power kama approach yao, we've got to be very serious kama chama kilichoko madarakani. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watafanya kitu chochote, nazungumza tena, watafanya kitu chochote ili kupata madaraka. Na wanaofanya chochote ili kupata madaraka, asili yao ni moja tu, Ibilisi. Ibilisi. Kwani Ibilisi alifanya nini mbinguni? Alitaka power, hakutaka ustawi wa malaika. Hakuzungumza kule maji yako nini, unajua maslahi mbalimbali, na uhakika hata mbinguni kuna maslahi, umenielewa? Hakuzungumza hilo, alitaka madaraka, power, basi. Unajua nini alifanya hatua ya kwanza baada ya kujitambua anataka power? Alihoji, kwa nini Mungu amekuwa Mungu muda wote huu? Kwa nini? Kama hapa kwetu nasikia, kwa nini Chama cha Mapinduzi kiwa madarakani muda wote? Sasa miaka 43, wewe inakuhusu nini? Kwa mfano, mtu mbaya mwenye kiu ya power, cha kwanza baada ya kutaka hiyo power ataanza hila, atashawishi watu maneno mabaya na ya uongo. Anayetafuta power at all costs ni mharibifu, hana tofauti na mwizi, na hawezi kuona tabu kucheza na uhai wa watu. Bwana Zitto, mtu muongo sijapata kuona, a total liar, mwongo mkubwa. That guy doesn't know the truth. Anajua yule jamaa ukweli hajui, lakini amekubali kuuendea uongo kama mbinu yake ya kupata mambo anayo yataka. Sasa ni nani anatumiaga uongo kupata anachokitaka? Kwenye historia ya vitabu vya dini ni Ibilisi peke yake. Anazungumza vile kutuharibia deliberately, tunyimwe mkopo, sio pesa ya msaada ambayo tungeweza kupeleka Kwenye shule tukajenga shule, tukajenga shule, tukajenga shule, tukaongeza usimamizi wa viwango na ubora vya elimu. Watoto wetu wakaenda shule ambazo ni bora, mazingira ni mazuri, tukaweka walimu, tukaweka wasimamizi wale wanadhibiti viwango vya ubora wa elimu, na watoto wetu wa Tanzania wakanufaika na elimu hii. Chama cha Mapinduzi kimeelekeza. Huyu anasimama katikati ya lengo letu na watu wetu. Lengo letu ni kuwafikisha Watanzania kwenye elimu bora. Watanzania, liko lengo hapa kwa Watanzania. Huyu anasimama katikati, anasema sitaki, haiwezekani. Anaendelea kuongeza. Zikija sasa hivi CCM itapata sifa kwamba wao ndio wamefanya, sio Benki ya Dunia, watashinda uchaguzi. Hebu ona kituko kingine. Hivi ukikopa pesa, zile pesa ulizokopa ni za aliyekukopesha? Eti ni za kwako, kwa sababu utazilipa tena with a cost. Ni za kwako. Nchi hii iwe kwa chama chetu cha Mapinduzi au hata vyama vingine. Leo niongee sasa niseme, hebu hata na wao tuwasemee. Tukikubaliana tunafanya politics of development, nchi itapiga hatua haraka sana. Tunayo sisi bahati ndani ya CCM, tunaye rais na mwenyekiti wa chama chetu anayeamini kwenye siasa ya maendeleo, na ndio maana akaenda mbele akasema maendeleo haya tumeyaleta hayana chama, yanakwenda kwa watu wote. Ndio maana anahangaika kuhakikisha ya kwamba iwe ni miundombinu yote ya kijamii, iwe ni miundombinu yote ya kiuchumi, iwe ni miundombinu yote ya kiutamaduni inawekwa sawa, ili wote tukawe wanufaika irrespective of our political affiliation.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.